Umma ODPP imeamrisha Inspekta Jenerali wa Polisi pamoja na Mamlaka ya Huduma za Polisi IPOA kuharakisha uchunguzi wa watu watano wanaosemekana kupotea katika njia tatanishi. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, kiongozi wa mashtaka ya umma pia ametaka baada ya uchunguzi kukamilika faili hizo ziwasilishwe chini ya siku 3 katika ofisi yake ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Renson Ingonga anasema kwamba ofisi yake iko huru kuwajibika kisheria na kuwajibikia masuala yanayowahusu wananchi ili kuzuia ukiukaji wa sheria ipasavyo. Watano hao wanaosemekana kutekwa nyara na kupotezwa kwa njia tatanishi ni akiwemo Bill Mwangi, Peter Muteti Njeru, Bernard Kavuli, Gideon Kibet, Kibet Bull pamoja na nduguye Roni Kiplagat. Hatua ya kupotea kwa vijana hao imezua tumbo joto mitandaoni kiasi kwamba wanaharakati wanapendekeza kufanya maandamano dhidi ya ukatili wa serikali. Tukiachana na taarifa hiyo.